أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye halaka ya 27. Miongoni mwa mambo ambayo yenye kumfanya huyu bin Adam awe atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kujipamba na sifa hii ya kusamehe. Amekosewa asamehe, kwani ndio sifa anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushuhuda wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna ilivyokuja hadithi kwa Tirmidhi kutokana na hadithi ya Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Aisha radhiyallahu anha dua, akimwambia kwamba ukibahatikiwa kuiona Lailatul Qadr basi kithirisha kuomba dua hii: Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun, hakika yako wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, ni mwingi wa kusamehe na anapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi mja wako. Allahu akbar. Na inapokuja ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda jambo fulani, ina maana ya kuwa mwenye kulifanya jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Je, mimi na wewe tuko miongoni mwa wale wenye kusamehe? Bali hawa wenye kusamehe Mwenyezi Mungu amewaandalia janna ambayo upana wake ni upana wa mbingu saba na ardhi saba, aliposema uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa wale wachaji Mungu. Miongoni mwa wachaji Mungu Allah asema walafina anin nas, na wale ambao wenye kusamehe watu. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupambe na sifa hii ya kusamehe hadi siku ya kiyama tukikutana naye ili hali akiwa anatupenda.
أنا قدوتي نبي السلام
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد عليه السلام. بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا. أنا مسلم لا أعتدي